Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Ya ameweza kuposti hapa bwana leo picha moja hivi kwenye akaunti yake Instagram kali kweli kweli. I say Zari hips ipo.
Pendeza mtoto. Yuko vizuri sana. Yaani Zari sio wa mchezo.
Hapa ameedit ila amneti.
Huwa pia ana upaja upo nini pisi yake.
Ukizoom humo ndani pamejazia.
Yuko vizuri. Sio unaona zile picha zile ambazo kaposti, yuko kwenye yachi, ni unamwona kabisa kajaa, dada watu yuko vizuri sana. Kabarikiwa mashallah tunasema.
Okay. Nimejaribu kuinamisha hapa simu ili niangalie kwa ndani lakini
Ndugu yangu na kazi sana. Hiyo kisha utakavyoiona hivyo, yani ndio iko hivyo, yani hata ufanyeje, yani kama hauja
kwamba maandiko yanasemaje? Kwamba utakapoangalia mwanamke angalia mara moja, usirudi tena.
Rudie tena yeye.
Ukirudia tena maana yake ni dhambi.
Maanake hapo umezini naye tayari sasa. Maanake umeshatamani, umeingia tamaa ya kuzini. Kwa hiyo ukishamwangalia bora mfaidi mara moja, yani kaa kwa dakika 5, dakika 10 na mchunguza, alafu kuja kutoka, utoke jumla. Sio naangalia, mtoto ni hatari. Hebu niangalie tena. Hapo tayari.
Sasa hapa Zari the Boss Lady bwana, baada ya kuposti hiyo picha akaja akasema kwamba dadangu we, wala huyo sio kivuruge, wala huyo mme wako au mpenzi wako sio kivuruge dadangu. Anasema hebu usimgeuze kuwa ni kitega uchumi wako.
Sawa sawa. Kweli? Kabisa. Kwa sometimes mwana
Jaribu kufanya hilo kwamba dadangu, huyo mpenzi wako wala sio kivuruge
kama unavyofikiria.
kama unavyofikiria, lakini usimgeuze
Sawa. Kama kitega uchumi.
kuwa kitega uchumi chako, kila kitu kitaenda safi.
Yeah. Na niliona kuna mtu mmoja, kuna mdada mmoja alikuwa anaomba ushauri, anasema kwamba bana mimi nilikuwa na mpenzi wangu na mume wangu tunaishi, asili kabadilika ghafla. Na hii kabadilika kwa sababu kafukuzwa kazi. Na kwa namwambia nikimwomba hela ananiambia nenda katafute. Sasa watu madada pale wamshambulia sana, akasema hivi una akili wewe? Unajua mwanamume unapomgeuza wewe ndo kitega uchumi chako, mwisho wa siku anachoka. Ndio maana mnakuwa mnaachwa. Wanawake tujifunzeni sasa hivi kubadilika, tuwasaidie wanaume majukumu pia. Wana mambo mengi sana. Kwa hiyo unaona wanawake siku hizi wameshaanza kulifikiri swala. Mwanamke ambaye anakaa tu nyumbani anakuwa vile mzigo, anakuwa vile mzigo fulani hivi. Kwa hiyo inabidi sometime umsaidie mume wako, kwa sababu kuna kuugua mwanaume akabaki nyumbani. Kwa hiyo wewe mwanamke kama ulikuwa unajipiga piga kuna kule unafanya biashara, itamsaidia, itawasaidia kupush, kuendesha familia. Kwa mfano anasema mume wake amefukuzwa kazi. Kwa maana yake hadi apate kazi tena ndo atapata tena watapata tena maisha bora. Kwa hiyo ni bora usimgeuze mume wako kwa kitega uchumi kama Zari anavyosema.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba wacha nijigeuze mwenyewe kuwa kitega uchumi. Anasema caption nimeipenda ni yangu kabisa. Hao ni wadada wanaojiamini ambao wanasema sisi tutapambana wenyewe.
Kwamba kwa maana yake unamgeuza mwanaume kuwa kitega uchumi, mwisho wa siku anasema okay, haya ngoja nifanye hiki, anakuwa haeleweki na yeye anakuwa anafanya mambo mengine ambayo wewe mwenyewe huyapendi. Kwa ni bora kila mtu akaplay part yake. Na kila mtu kama ni mwanamke naye msaidie mume wako. Tuna mambo mengi sana.
Sema sasa hivi kidogo sasa hivi wanawake na wenyewe wanaanza kupambana bwana. Ni wale wenye akili.
Yeah, well, of course nitakuwa wapambane. Wanao wenye uelewa, kwa sababu unajua zamani ile mwanamke kuwa tu ndani, yeye anasubiri tu kuletewa hivi na hivi na hivi, inakuwa sio, wameshapungua sana. Kwa hiyo walio wengi walikuwa wafikiria kwamba mimi bana nitafutie hela nifanye hiki, nitafutie pesa nifanye hiki. Kwa hiyo mwanaume inakuwa ni jukumu lako. Kwa hiyo siku akiona kwamba pesa afu unakataa kwamba sisha kwamba nifungulie biashara utaki, basi naomba kila kitu nahitaji, nataka ni kitu fulani, nataka ni kitu fulani. Kwa mwanamke ambaye anajielewa, hata kama ameolewa, anahitaji kuwa na kwenye awe na biashara yake mwenyewe, anafanya nini vitu kama vile. Kwa sababu kuna kukwama, kuna kuugua mwanaume, unaenda hata kazini unapitiwa hata na fuso, na unavunjika miguu, unakuwa ndani. Kwa mwanamke alikuwa anakutegemea wewe, mwisho wa siku mambo hayaendi, ndio unasikia kwamba umeanza naachana naye bana, mwanaume siku hizi hana issue yoyote. Na kwa sio shika. Kwa hiyo lakini kama unapambana wewe mwanamke pia una invest sehemu, unafanya vitu tofauti tofauti kupata pesa, mambo yanakuwa ni burudani. Kwa hiyo msitugeuze kuwa vitega uchumi vyenu.
Umeingia sasa kwamba only kwamba wewe ni mwanamke pekee East Africa ambaye ni strongest. Anasema I really appreciate your attitude. Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba caption nimeipenda. Kwa sababu kwamba hakika wewe ni shemeji yangu wa siku zote.
Zari the Boss Lady. Shemeji yake kwa Chibu.
Ni kulazimisha tu sasa.
Kwa hakika ni shemeji yangu. Ni shemeji yake, ni shemeji yake kwa sababu najua Mondi Bado yani Diamond kwa Zari hata kama wameachana wenyewe kwa sababu wana watoto, sisi ataendelea kubaki kama shemeji yetu. Tunasema kwamba tuna watoto mwanamke wa Kiganda, tumezaa naye, yule ni shemeji yetu. Kwa hiyo atabaki kuwa shemeji yetu.
Ndio.
Ni shemeji yetu hakika.
Wanasema ushemeji haufi.
Ufio wataachana wakina Simba, lakini sisi au shemeji au kumuita shemeji hatutaacha, tutaendelea kumuita shemeji mpaka mwisho.
Huyu mwingine anasema kwamba asikwambie mtu boss lady wewe ni mrembo. Kwa sababu kwamba okay, but you are so beautiful. Anasema Chibu is proud of you.
Amesema Chibu jamani. Chibu amemwambia kwamba yuko proud na Zari. Of course, lakini ashasema kwamba anajivunia sana kuzaa na Zari the Boss Lady kwa sababu ni mwanamke ambaye anajua malezi, anajua ni mwanamke fulani ambaye yuko sawa kwa kila engo.
Huyu hapa anasema kwamba tatizo la wanawake ni kwamba wanadhani sisi ni akaunti zao.
Walio wengi yani, ila siku hizi kidogo ndio wameanza kujitokeza moja moja. Wanakuwa wanaangalia mifano, mbona mtu fulani naye anafanya biashara na amepata kitu na hiki. Lakini kila kitu kitaka tu, nataka hiki na hiki, nataka hela hii hii, nataka hivi na hivi, mwisho wa siku mambo yanakuwa sio mambo. Mambo sio mazuri.
Huyu hapa anasema kwamba Zari for president. Kwa sababu kwamba sister, this hit me hard. Kwamba hii imenipiga.
Imenigonga.
Imeniumiza, imenigonga vibaya.
Kwa maana yake wameelewa wengi madada. Inabidi wabadilike. Hapo sometimes ndio unaposema kwamba hivi, Zari ameniinspire kabisa, yani amenibadilisha yani. Kwa na mimi acha nifikirie, nimwambie hata mume wangu anipe mtaji. Anipe mtaji nifanye biashara hii, nianze kuuza hata vijora, nianze kufanya kile hiki. Hayo ndio maisha. Lakini ukisema kwamba wewe kila siku ni acha hela mezani, acha nini nikutaka kutoka, nataka niende saluni, inakuwa sio poa. Kwa sometimes maisha unafanya kwa magumu wewe mwenyewe. Badilikeni.
Huyu hapa anasema kwamba classmate wangu wewe nakupenda balaa.
Kasoma na Zari.
Amesoma wapi?
Safi sana.
Huyu hapa anasema kwamba nimeposti cha asubuhi. Huyu anasema kwamba the caption 100% real. Huyu anasema kwamba Zari, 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 nimekuita mara tatu. Unataka watu wakanawie maji ya matembele. Kwamba unataka watu wakanawie maji ya matembele sasa. Maana vichwa na maboksi.
Hicho ni mabox.
Ana maana gani huyo?
Sijajua, labda kusema kwa caption.
Kwamba unataka watu wakanawie maji ya matembele sasa, maana vichwa ni maboksi. Huyu hapa akaja akasema kwamba kamaanisha nini jamani, mimi hata sijamuelewa kipenzi. Unavyoonekana na huyu hajaelewa.
Kizungu.
Huyu hapa mwingia saa kwamba wifi yetu wa taifa. Huyu hapa mwingia saa kwamba how do we turn him on financially? Huyu mwingia saa kwamba amazing. Anasema siku zote wewe unaonekana ni mrembo tu. Sasa kwamba wewe dada, mimi nakupendaga sana.
Zari the boss.